Karibu mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata habari za kijamii kutokea hapa. Kuna habari ambayo inaendelea kuenea mtandaoni inayohusisha kituo maarufu nchini Tanzania cha utangazaji Sahara Media Group kilichopo mkoani Mwanza, kinachomiliki vituo kadhaa vya utangazaji ikiwemo Radio Free Africa, Star TV Television, Kiss FM na media kadhaa ambazo zina operate katika mitandao ya kijamii. Kinahusishwa kufungiwa na kutaifishwa kutokana na amri ya mahakama. Taarifa hiyo inasema hivi: Mahakama Kuu Division ya Biashara imeamuru kufilisiwa na kufungwa rasmi au winding up kwa Sahara Media Group Limited, kampuni ya Kitanzania inayojihusisha na vyombo vya habari, huduma za kuchapisha, kutangaza na mahusiano ya umma, yenye vituo vyake vya utangazaji kama Star TV, Radio Free Africa RFA na Kiss FM. Jaji Daktari Mwajuma Kadiru alitoa uamuzi huo baada ya kukubali maombi yaliyowasilishwa na kampuni hiyo yakiungwa mkono na hati ya kiapo kutoka kwa afisa mkuu wake ndugu Steven Diaro pamoja na katiba ya kampuni, Memorandum and Article of Association, cheti cha kubadilisha jina, dondoo ya maazimio ya bodi ya wakurugenzi, madai ya kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mwanza na taarifa za fedha zilizokaguliwa za mwaka 2023 2024. Taarifa hii inasema kwamba kituo hiko kinafungwa kutokana na limbikizo la madeni lililojiwekea shirika hili la utangazaji la Sahara Media Group Limited iliyoko nchini Mwanza, baada ya kubainika haiwezi ikaendelea kujiendesha kibiashara kutokana na madeni yake kuzidi mali zilizonazo. E bwana, hiyo ndo taarifa ambayo tumeipata hivi karibuni zinazoendelea kuenea mtandaoni zikihusisha kituo cha utangazaji cha Sahara Media Group Limited kufungiwa. Tunakumbuka redio hizi ikiwemo Radio Free Africa ni kituo ambacho ni legend katika vituo ambavyo vinafanya kazi katika nchi ya Tanzania, ambacho kina takriban miongo kadhaa tangu kufunguliwa kwake mnamo mwaka 1995 na kupata umaarufu wake kwenye miaka ya 2000, ikihusisha kuwatoa watangazaji wakubwa akiwemo Sauda Mwilima na Fredwa. Watu wengi wakitoa sababu zao ambazo wanahisi huenda ndizo ambazo zimepelekea kituo hiko kufungiwa, lakini kwa mujibu wa taarifa hiyo inasema kwamba ni kwa sababu ya mlimbikizo wa madeni pamoja na kushindwa kujiendesha. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kuendelea kupata dondoo mbalimbali zinazohusu masuala ya kijamii, teki, burudani pamoja na michezo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.